Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Shaban Taletale, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza samahani kwa kuwa leo ni siku yangu ya kwanza na mara yangu ya kwanza kuongea, ningependa niwashukuru ndugu zangu wa Morogoro Kusini Mashariki. Pia nishukuru familia yangu, mama yangu mzazi, marehemu mke wangu popote ulipo, Mungu akulaze mahala pema. Marehemu mke wangu popote ulipo, Mungu akulaze mahala pema. Marehemu mke wangu popote ulipo, Mungu akulaze mahala pema. Kwa majibu ya serikali, kwa kutambua ufinyu wa bajeti na kwa kuzingatia umuhimu wa barabara hii, je, serikali iko tayari kushirikiana nami kutafuta mkandarasi wa Building and Finance?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kama nimemwelewa vizuri kwamba serikali itashirikiana naye kutafuta mkandarasi. Mheshimiwa Naibu wa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Hamisi Shabani Taletale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu wa kutafuta wakandarasi ni utaratibu ambao upo kisheria na ni utaratibu ambao unatekelezwa na serikali kupitia mamlaka husika. Hivyo tunachoomba kutoka kwake ni kumhakikishia tu kwamba kwa kuwa tumeahidi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Rais katika hotuba yake barabara anayosema ameiahidi kwamba itajengwa na kukamilika katika utekelezaji wa kipindi hiki cha miaka 5 ambayo ilani hii itakuwa inatekelezwa. Asante.
Sawa, nadhani sehemu ya swali lake ilikuwa kwamba kama serikali mtaweza, yani kushirikiana naye, huo ushirika unakuwa kwenye ile hoja ya kutafuta mkandarasi ambaye atajenga na kuwapa barabara, sio ule utaratibu wa kawaida. Ndio swali lake lilikuwa hapo, lakini hilo ni jambo ambalo mnaweza mkalitazama kama serikali kwamba ni jambo linalowezekana kufanya hivyo kwenye pia ujenzi wa barabara, yani apewe mtu ajenge, aoperate barabara afu baadaye atoe kwa watu waendelee na matumizi yao. Nadhani ndio hoja yake ilipo. Waheshimiwa wabunge, kuna maswali mengi sana hapa yanayohusu barabara. Sasa napata wakati mgumu, lakini watapata wachache wetu, pamoja na kwamba nawaona mko wengi sana mmesimama. Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.